Ehe, ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Tumepaza sauti.
Bwana. Tujue moja.
Time ya heka heka ya leo ndio hii hapa, na namna inavyoanza jua kwamba hiyo ni heka heka.
Umeona eh?
Naruhusiwa kuongeza kidogo kitu.
Kwa nini heka heka?
Unafanyaje?
Mheshimiwa Spika.
Basi sawa. Basi tusikilize heka heka kuhusiana na huyo binti. Yaani mimi nashangaa kwa nini hiyo video haijawafikia, lakini mimi yani imekuja kwangu kwa wingi.
Bando bando bando.
Naona labda tatizo bado.
Na sisi tunakushangaa wewe mwenyewe pia. Kwa nini umeipata peke yako? Umeelewa?
Yaani sana sasa. Alafu sio kwa mtu mmoja.
Ndio sisi tunaposhangaa.
Sio kwa mtu mmoja, kwenye magrupu, kwenye watu mbalimbali.
Jini upo jini?
Tupo.
Hata group lenu na Bwana Mandela hamna chochote.
Ambako
Kuhusiana na ile nani?
Na hiyo nini?
msichana wa kazi anazungumza, mimi nimetumwa na mamangu hivi na hivi na hivi.
Nimemwona. Baada ya kunionyesha ndio nimeiona.
Sawa.
Ehe.
Kwenye group.
Hai.
Sasa mama huyu bosi wake tuseme, yani anamuita dada, alinipigia mimi simu jana na akaniomba tuonane. Tukaonana kwa ajili ya kwenda ku heka heka ambayo imemfikia nyumbani kwake, kwenda kumsikiliza huyo binti mambo ambayo alikuwa anayaongea. Kiukweli binti alikuwa anaongea mambo makubwa, lakini hata hivyo bosi mwenyewe kuna vitu alivigundua kabla hajambana huyu binti na kumwambia kwamba naomba nieleze ukweli, we kuna jambo gani ambalo wewe unafanya, kwa sababu mimi nimeona sikuelewi. Sasa tumsikilize bosi wa huyo binti vitu ambavyo alikuwa amevigundua kuhusiana na huyo msichana wake wa kazi.
Huyu msichana ni msichana wangu wa kazi, nilimtumia nauli kutoka Kigoma. Akaja. Nililetewa na mtu. Sasa alivyokuja msichana nimekaa naye miezi miwili, lakini kabla alivyofika mwezi mmoja nikawa kama nahisi kuna jambo linatendeka hapa. Anamchukua mtoto anaenda naye nyuma ya nyumba, anakaa naye sana huko, hata mtoto akiwa amelala anakaa naye sana huko. Nikaona ni vitu vya kawaida. Lakini kuna siku usiku nimeamka kama mida saa 8:30 hivi, msichana nikamwona anainuka anaenda chooni. Nilivyomuona anaenda chooni na mimi nikamfuata. Nilivyomuona ameshaingia chooni sasa na mimi nikamfuata. Nilipofika kule, cha kwanza nilichokikuta sikumkuta yeye. Nikakuta zile nguo ambazo alikuwa amevaa kazitundika mlangoni. Sasa nikaogopa, lakini roho ikanipa nenda nyuma ya nyumba. Nikaenda nyuma ya nyumba sikumkuta. Nikazunguka getini sikumkuta, nikaogopa, nikakimbia mbio mpaka chumbani. Nikaenda nikarudisha mlango vile vile, nikaingia kwenye godoro nikalala. Huyu msichana asubuhi yani mpaka nimeamka nikamkuta ndani. Lakini muda mrefu kama masaa mawili nilikaa sijamuona msichana, lakini usingizi ukanipitia. Asubuhi nikamkuta ndani. Nilipomkuta ndani ile wameshafanya kazi zao na nini, na mimi nikatoka uani nikamwambia unachokifanya sio kizuri. Ulienda wapi jana? Umeona msichana hataki kujibu, amekaa kimya ananiangalia. Nikamwambia unachokifanya nishakijua ni siku nyingi, lakini leo nataka wewe uniambie ukweli, uniambie siri uliokuwa nayo ni nini, una madhumuni gani na mimi? Basi siku ya kwanza nimemuuliza akakataa. Siku ya pili nimemuuliza, siku ya tatu nikawafukuza watoto wote nje ya geti, nikamuita, njoo niambie matatizo yako. Akachukua kama masaa matatu anajiuliza. Umeona? Masaa matatu. Akaniambia dada, ni kweli mimi mchawi kama ulivyodhania. Lakini dada, naomba nisamee, wewe una mapenzi na mimi ndio maana nimeamua kukwambia. Lakini wenyewe hawataki mimi niseme. Umeona?
Bosi huyo. Anaelezea hivyo. Na vile vile anasema baadaye ikabidi ampeleke kanisani baada ya kuuliza uliza tena majirani, jamani msichana wangu ananiambia hivi na kuna siku niliona hivi. Kwa hiyo ikabidi ampeleke kanisani kwenye maombezi huko ambako alisema vitu vingi tu ambavyo bosi alikuwa hajavijua.
Nikampeleka kwenye maombezi, huko kwenye maombezi akaropoka mengi sana. Tunamuua mtoto wake wa kwanza, mimi na watoto watatu. Tunamuua mtoto wake wa kwanza tarehe 10. Huyu mtoto wa pili ambaye ni mchanga mwenye miezi 8 wanamuua akishamaliza yule. Mtoto huyu alikuwa anaharisha kijani, yule mwingine kama aelewi elewi, kuna muda kama akiamka asubuhi anaanza kucharuka, alafu anakaa. Anawaza, mtoto wa miaka 8 anawaza, alafu anaanza kucharuka tena. Nikajua hapa kuna jambo. Yule wa katikati yule ambaye ni miaka 5, namuona hali yake ya kawaida tu, nikashindwa kama mzazi la kufanya. Niliposikia anasema hivyo nimechanganyikiwa. Umeona? Nikampeleka kanisani. Kabla ya kufika kanisani, watu wa mtaani kwetu kuna kama vikao vinakuwa vinafanyika. Nikaenda, jamani, naombeni mnisaidie huyu msichana. Akahadisia kila kitu, ndio ile video ambayo imelike.
Kwa hiyo alipofika pia kanisani akaambiwa alale kwanza hapo hapo kanisani. Baada ya kukuta watumishi huko akamwambia itabidi ulale hapa hapa.
Wakamwambia lala hapa hapa kanisani. Asubuhi yake akarudi, akawa na mtu akamrudisha. Basi ndo tunaendelea sasa hivi kufanya visomo na visomo na visomo. Nimemwambia sema ukweli, si hivyo Itakuja kuwa mbaya kwako na familia yako. Sema ukweli wote. Ndio anasema dada, mimi nasema ukweli na niko tayari, nahitaji msaada. Anaweza kunitoa uchawi aje nitoe, mimi niko tayari, mimi ni mdogo, nalazimishwa na mama yangu. Basi ndio hivyo mpaka sasa hivi ndio hivi tunahangaika.
Kwa hiyo una mpango wa kumrudisha sasa?
Yaani hapa ndo nilikuwa nimekuiteni nyinyi ili mimi nimalize ili swala langu nimrudishe, kwa sababu ni mtoto wa watu. Au akapotea kimazingara sisi hatujui. Yaani mimi nasikia wanakuaga wanapotea. Lakini sasa ndo sijawahi kuona, na sasa isije kanitokea na hiyo ikawa ni mtihani sasa. Nafanya kazi vizuri. Kama kawa anajirudi fulani na kama anataka kuniambia kitu lakini kina sita. Mimi nilivyomgundua ndo nikamlazimisha, nikamwambia kama watatuua watatuua sisi sote, kwa sababu mimi nitakuwa nimejua siri yako. Yaani kama huyu mdogo akishaenda naye huko anasema namnywesha mavitu ya kijani, yani yamekorogwa korogwa, kwa sababu huyu mdogo hawezi kula yale matakataka, kwa hiyo anayachuja, afu anamnywesha, anapewa yeye, wanamsimamia, anakunywa. Yule wa katikati anapewa damu anywe. Yule wa kwanza ndo anawekwa kwenye kikundi sasa cha watu katikati, wanamkaba huku wanamnywesha huku wanampiga.
Umesikia maneno hayo?
Sasa mimi nitauliza hapo kidogo kama sijaelewa ameniacha. Hao watoto wanaopewa hivyo vitu watoto gani?
Wa kwake yeye huyu dada.
Kwa hiyo
Yaani ana watoto watatu.
Sina watoto watatu sina.
ndo anaeleza wakati wanampa hizo huduma.
Yaani hayo ni maneno ambayo ameelezwa na msichana wake kwamba sisi tukienda huwa anachukua na watoto, yani akitoka huo usiku anatoka na hao watoto huyo bosi wake. Kwa hiyo ndo anaeleza vitu.
Kwa hiyo anaenda kuwapa usiku kwenye hayo mazingira yake.
Sasa nikaongea na mwenyewe binti kutaka kujua hiyo siku ambayo bosi wake alimuona kwamba ameenda chooni afu akamfuata hakumkuta, akakuta nguo tu, ilikuwaje siku hiyo ambayo ndio kesho yake ilibidi azungumze ukweli sasa.
Ndio.
Nilipata na mkojo ghafla, nikatoka nje, nikaenda chooni, nilikutana nao kwanza mlangoni, wakanishika mikononi na wakanipaka madawa, nikaenda chooni, wakanipa nguo nikavaa, nikajikuta nishaingia ndani, nishachukua watoto, nishaondoka. Tukapanda ile nyoka, ndio tukaondoka, tukafika kule, wakanipa damu ninywe, na yule mdogo chinu nikampa akanywa na yeye, wakanikorogea wakachujia na ni maji ya kijani, nikamnywesha huyo mdogo sana.
Hao watu unawajua? Akina nani?
Na ni baba mkubwa wangu na bibi yangu na babu yangu na mama yangu.
Mnapandaga nini?
Nyoka kubwa na mabawa.
Kwa mnaendaga?
Huko nchi za nje kama huko Mwanza, Arusha huko ndio waga tunaenda.
Kwa mkifika huko mnafanyaje?
Ndio hivyo wanatunywesha.
Alafu mnarudije nyumbani sasa?
Wanatuleta wenyewe, alafu naenda kuvaa zile nguo za kawaida, wanakuwa washanitoa vile vidawa, narudi kama kawaida tu nyumbani na watoto. Na wenyewe watoto wanarudisha wenyewe, mimi huko bado niko kule. Wanarudisha kwanza watoto, afu ndo wananirudisha mimi. Alafu narudi ndani kulala. Nafungua mlango naingia ndani.
Ana miaka mingapi mtoto?
16.
Sio ndoto hiyo anatuhadithia.
Sasa ndo hapo mtakapoanza kurejea tena lile swala langu, hoja ya msingi
Hata mimi nilikuwa nahisi.
Na jana.
kabisa ya jana kuhusiana na jamhuri anakaa upande gani?
Jamani.
Mimi nawaza huko kwa sababu gani?
Maana unajua kwenye kuota hayo yote mtu anaweza kuyaota.
Nimemuuliza. Ilikuwa labda ndoto.
Dr.
Awe
Kuganda anamuhusu sana yule dokta jana tuliongea naye.
Mimi nakwambia kuna vitu vingi hapa, unaweza kutoa dada anazungumza hayo, kumbe upstairs kuna short.
au Sheikh Sharif.
Dr. Kuganda pia anamuhusu.
Umeona eh?
Dokta ambaye tulikuwa jana.
Mimi nakwambieni.
Haya.
Ukimsikiliza atakwambia huyu mgonjwa wangu.
Kabisa. Sasa kitu kingine anasema siku ambayo alimueleza huyo dada ukweli, yani alipoamka akamueleza huyo dada ukweli, anasema alipata shida sana.
Ile siku dada imwambia ukweli tu, vilinitesa sana. Hadi dada akaenda kuomba msaada kwa majirani. Hapa nasikia kitu kinakuja kinachoma kikama vile kimti hivi kinakuja kinanisokomeza hapa, sababu dada imwambia ukweli.
Kwa tangu useme hivi, tangu umemuelezea kwamba mimi hivi hivi, wanakuja tena wanakufuata siku mbili.
Sizikaliwi. Hawezi kunichukua sababu nikopo nishaenda kuomba mchungaji ananiambia wewe nenda, hawatakufuata tena, watakuwa tu wanahangaika pale uani basi, hawatakufuata tena.
Kwa hiyo hawajakufuata. Wewe ni Muislamu?
Sababu mimi sijai kuua hata nyumbani kwa nakaa na mama yangu. Dada
Kutoka hivi kama hivi kuwachukua watoto kutoka nao kwenda kwenye kunywa damu, mara ngapi umeenda nao?
kama wiki 3 hivi.
Mfululizo zote.
Mama ndo hivyo nichanja dawa na ndo akaanza kunihadisia ati baba yake alivyokuwa bado yuko hai hata alikuwa ni hatari sana. Nikamuuliza hatari kwa nini? Eti kwa uchawi.
Naamini.
Sasa kuna jambo jingine ambalo sana, kuna kitu kingine ambacho nilimuuliza huyu binti kwamba hizo taarifa kwamba mtoto wa bosi wako atakufa tarehe 10, wewe ulizipata wapi?
Waja wazito. Jamani.
Maana kanisani alipofika huu leo tarehe ngapi?
Tarehe 10 hiyo mwezi gani? Wa 4.
Leo tarehe 5.
Tarehe 5.
Yani uko kanisani alipofika katika maombezi na nini, katika kuulizwa ulizwa akasema tena mtoto wa bosi tarehe 10 alikuwa amuue yeye kimazingara, yani amchukue yeye anavyodai. Hayo maneno yake mimi namnukuu.
Ndio.
Ndio nikamuuliza maneno hayo umeyatoa wapi?
Mama yangu ndio anasema eti tarehe 10 bado hajaenda Kigoma na bibi yake. Eti Aimala amekufa, akishakufa eti mimi ndio nitaona mafanikio yangu.
Kumuua huyo mtoto wa dada.
Ndio mara ya kwanza yangu kuua.
Umeongea naye kwenye simu au amekujia kiuchawi umeongea?
Kiuchawi kwenye simu, mimi sina simu.
Halafu
Alafu nikishamuua mimi hapa na dada, mimi nitasema dada, mimi nataka kuondoka, kama dada akiapuuzia, mimi dada nataka kuondoka nyumbani. Kwa hiyo dada achukue nauli, ananiambia haya Hadija nenda, lakini utarudi. Alafu na mimi nijibu huyo mtoto wenyewe amchukue kule, alafu mimi niondoke, si kama vile wanavyonyesha dawa. Sasa mimi sijamuuliza sababu gani wanamchukua.
maneno ya mtoto anayatupa.
Anayatupa maneno mazito.
Maneno anayatupa.
Yaani haya maneno hayabebeki Gea.
Na hata kidogo.
Mazito kweli kweli. Kwa hiyo kumbe yeye huku anakuwa kamuua, lakini yule mtoto anakuwa kule kachukuliwa kule.
Na yeye aage. Yaani mtoto akishafariki yeye aage, afanye nini? Aondoke zake arudi kwao Kigoma.
Atakutana naye huko Kigoma huyo mtoto.
Na ndo ataona mafanikio sasa ya hicho ambacho anafanya nini? Anakifanya kwa mujibu wa mamake alivyomueleza.
Umeona shughuli hiyo?
Yaani shughuli kubwa. Sasa huyu mwenyewe bosi wake alikuwa ameshaamua ampe nauli arudi kwao Kigoma. Kawasiliana kule na dadake kwamba mdogo wenu atafanya nini? Anarudi, mimi namrudisha, maneno ananiongeleshea huku makubwa na mambo anayofanya makubwa. Lakini sasa binti anaonekana hataki kuondoka.
Anaogopa.
Anaogopa, anasema eti akifika huko atauliwa.
Nataka tu matatizo yote akiisha, dada nitafute sehemu nzuri ya kufanya kazi, hata kama tatizo likinitokea huko nini na sehemu ya kukimbilia, najua na ndugu zangu na mimi huku Dar es Salaam. Kama dada hapo, dada mwenyewe namshukuru sana. Nilikuwa ni sehemu nyingine ningekuwa sasa nishakufa. Hata hivyo ana moyo. Awe na huruma na kila binadamu, Mwenyezi Mungu ndo atamlipa.
Ila kurudi kwenu
Mimi nikirudi mama yangu ataniua, sababu atajua nishaharibia mambo yao yote mengi. Atajua nishatolea siri nyingi sana. Kwa hiyo nikienda kule, nikianza kuhadisia kule nyumbani, siku ile nyumbani atagundulika, kila mtu atamkataa. Atarudi kwao kijijini na yeye hataki kurudi. Anataka endelee kukaa hapo hapo. Ndio kama hivyo nilivyokuwa.
sasa utafanyaje? Kwa sababu dada anaogopa. Na anaogopa sasa watoto wake, anakuogopa na wewe.
Basi mimi nitaongea na baba yangu, nikishaongea na baba yangu, mimi nitamwambia baba nipe nani hii namba ya shangazi wa Mwanza. Akishanipa mimi nitaongea na shangazi, si baba ndo ndugu yake. Wataongea naye huko, afu mimi anikatie tiketi ya kwenda Mwanza kwa shangazi. Na baba yangu mdogo ni shehe, anaweza kanisaidia na madawa yake.
Mtoto yuko tayari kwenda Mwanza kwa shangazi yake. Lakini
Asiende kwa mama yake.
Kigoma.
Mtoto anambebesha jukumu mama yake mzazi huyu.
Lakini mwisho wa siku sana anampa dhima
Anambebesha mzigo mzito.
kabisa. Lakini yule dada alivyosema, anasema yeye itabidi tu amrudishe Kigoma kwa sababu ndo alikomtoa.
Amrudisha kwa sababu hivyo anavyosema kwamba hapa nitafutie kazi, atapata nani? Labda ananitafutia asimwambie. Lakini hata hivyo sikashaonekana pia kwenye mitandao.
Hapana. Yani haiwezekani. Yule dada anasema lazima arudi. Hata na mimi nimemshauri lazima amrudishe tu alipompata. Aweza kampeleka sehemu nyingine. Ndo anasema oh, babangu mpigieni simu niongee naye. Lakini yule dada anasema hata lazima tu amrudishe.
Kwani haishi na babake huko?
Babake na mamake wametengana yani.
Kwa hiyo anahitaji aende kwa babake au shangazi zake.
Anataka aende kwa baba au shangazi yake.
Na huyo bibi ambaye yuko huko ni bibi yake mzaa mama.
Bibi yake mzaa mama, babake mkubwa huko upande wa mama yake na mama yake mzazi. Mwenyewe anasema ndio huo ambao anamfuata usiku. Mambo alivyokuwa makubwa, mtoto maneno kayatupa.
Sana.
Maneno makubwa.
Anambebesha jukumu mama yake huyu.
Na huyu dada sasa ndo kashapata wasiwasi. Mwanae tena anabaki kwenye dua sasa kuomba Mungu.
Anaogopa hiyo tarehe 10.
Ehe, hiyo tarehe 10 ndio imemnyima raha.
Ya mwezi huu.
Ndio imemkosesha amani.
Si ndo amesema haiwezekani tena. Si ndo kavunja huyo mtoto miko. Haiwezekani tena.
Lakini hata
Si ndo mambo tena washayatoa tena.
Yaani wewe kabisa unakaa hapa, yani Gea kabisa una imani kwa mtu anaweza kwambia tarehe 10 unakufa.
kama roho ya kibinadamu tu. Ana maneno anayasema yeye, mimi namnukuu yeye huyu anavyosema.
Na ndio maana unaangalia hapo kinacho yametengenezewa tayari hofu. Hawa ni wateja wa Dr. Kaganda. Yaani swala hapo ni hofu.
Dr. Kaganda wa jana.
Ila huyu mama kuwa na hofu jamani,
Dokta jana.
Lazima bwana.
msimlaumu.
Ndio
Kiukweli kabisa.
Anaachaje kuwa na
kiubinadamu yeye
Anakuambia
hofu?
mwenyewe.
katengenezewa mazingira ya nini na hofu.
Mwenzangu
Na hofu
Ya hofu.
hata mimi napata hofu.
tayari ishafanya nini? Ishamshika. Kwa hiyo ile hofu ishamshika sasa inazaa vitu vingi na anaweza kaviona kweli.
Kabisa. Inazaa vitu vingi. Huyo mtoto ana umri gani kwanza?
Miaka 16. Mwana yeye miaka 8.
Au huyo mtoto ambaye anasema sijui tarehe 10.
Miaka 8.
Huyo msichana kazi bado yupo naye.
Ni mtoto ambaye anajielewa na yeye.
Mkubwa.
Isiyekana yeye mwenyewe amemtia hofu pia, anahesabu tarehe.
Yeye ana miaka 8.
Yeah. Musa anauliza dada wa kazi bado yupo?
Haya mambo jamani.
Yu mpaka jana alikuwa yuko na bosi na ameondoka na bosi.
Mimi ningekuwa sina msichana ningemchukua huyo.
Yaani wewe na yeye. Lakini Gea kabisa.
We Musa, maneno mbali vitendo haba. Kata simu.
Kabisa.
Unaweza ukamchukua ukiwa na msichana vile vile. Si ana siku mbili tatu za kukaa.
Namlipa nini sasa? Mimi budget imefika kikomo.
Wewe usimlipe. Huyu hataki kurudi Kigoma.
Wewe usimlipe. Huyu akae tu.
Yeye anataka kukaa bure tu, mchukue tu.
Akae.
Sasa mimi nataka uonyeshe ushujaa katika siku zote ambazo umewahi kuzungumza.
Ndio.
Leo naomba ufanye maamuzi Musa.
Mchukue huyu, yupo tu.
Sawa, tufanye naye mawasiliano.
Mchukue huyu msichana.
Mimi mawasiliano ya bosi wake ninayo.
Na nataka niongee na mamake. Mamake yuko wapi?
Kigoma.
Kigoma. Na hamna kitu kizuri kama ungempata mawasiliano na mamake kutoka Kigoma. Ili tumwambie sasa anahamia kwangu na mimi nina
Mamake vipi?
Namba ya mama yake huyu msichana, yeye ana namba ya baba yake ndo ambao huwa anazungumza naye.
vijana watatu pale.
Musa kuna matukio.
Na
Naona vijana watatu.
Mimi
mimi nina vijana watatu.
Shauriana na mwenzio kwanza. Fanye maamuzi.
hata si Jesse ndo baba.
Mimi sijaelewa, unajua
Husna.
Yes ndo kichwa na maamuzi. Huyu msichana si yupo, amchukue tu aende naye pale nyumbani.
Husna. Husna. Wewe unasema dada huyo wa kazi? Kuna dada alihamia katika nyumba kufanya kazi.
Jamhuri siamini haya mambo.
Mabosi ndio akajikuta wao wanafanya kazi usiku. Gea huyo hapo.
Jose,
Jose Mara, mimi msichana namtaka.
Bwana ngoja niwaambieni.
umekosa cha kuzungumza Jose.
Subiri
Tunaongea kuhusu hili.
Gea si huyo hapo?
Hiyo taarifa ni kweli?
Heka heka ilikuwa miaka ya zamani. Bosi na mumewe akiamka asubuhi nyumba imeshafanywa kila kitu.
Kumbe hujafuatilia.
Mashuka yashaanikwa, manguo yashafuliwa, deki, yani nyumba inang'aa, vyombo vimeoshwa, nyumba safi. Nzi hatui chini. Kumbe usafi waliofanya mwenyewe baba na mama usiku. Kibaajabu.
Na juzi mimi hapa
Sasa aliyethibitisha ni huyo baba na mama walikuwa wanafanya usafi kimaajabu.
Mtoto mwenyewe kaja kuzungumza baadaye. Kwamba mimi hata sifanyi, nyinyi wenyewe usiku ndo mamangu anakuja anaamsha. Mnafanya, mnapiga deki, mnasugua Mnafua nguo zote, mashuka
Kuna Gea.
Na yeye huyo mama alikuwa anaona asubuhi kwamba kazi zimeisha mapema.
mmeanika. Kaya akiamka, ndio, akiamka anakuta nyumba safi, anaenda kazini.
Mtoto kakaa tu.
Anasema safari nimepata msichana. Unajua mtu anaweza kawa anahadithia safari nimepata binti.
Kumbe mnahenyeka wenyewe.
Kumbe.
Sasa hiyo mwisho ambayo Gea walimkosa ilifanyika hapa, ilitokea hapa Mbezi Beach kwenye serikali za mitaa. Mama akampeleka dada wa kazi kwamba katika nyumba yake masharti yake ni kwamba anamruhusu dada wa kazi kuangalia TV baada ya kumaliza usafi wa nyumba. Yaani baada ya kumaliza shughuli zote za nyumbani ndio anaruhusiwa kukaa kitako kuangalia TV.
Mwangalia TV.
Sasa asubuhi mama huwa watoto wake wa shule anakwenda, watoto wake anakwenda shuleni, kaka yake anakwenda kazini, naye mwenyewe anatoka kazini, yeye akawa mwisho. Sasa wakati ametoka kama mtaa wa pili, akakumbuka kwamba kuna karatasi za ofisini amezifanya nini? Amezisahau. Kwa hiyo akapaki gari nje, akaingia ndani. Akamkuta dada wa kazi anaangalia TV. Akamuuliza, wewe si kukataza wewe kwamba lazima ufanye usafi, upige deki nyumba na kila kitu uangalie TV?
Kaambia nishamaliza.
Akamwambia mama ishamaliza. Ushamaliza vipi? Mama kwenda jikoni akakuta kumesharikiwa.
Vyombo vishaoshwa.
Kumesha vyombo vishaoshwa, kumeshatandikwa nyumbani.
Ndio story hiyo sasa.
Unaona bwana? Hiyo kali zaidi, mama kwenda jikoni akakuta tayari mtoto kashapika na chakula kimeshaiva kimefunikwa. Mama akamchukua mtoto akampeleka sasa.
Kumshtaki.
Anamuogopa yeye.
Kumbe akaja kusaidiwa na mamake.
Sasa ikujulikana bwana katika mazingira yapi? Mama hamtaki dada wa kazi.
Akamtisha tu, kapata hofu.
Mimi namuhitaji huyo dada, mimi sipoteze muda. Huyo dada mimi namuhitaji nyumbani kwangu pale. Tutazungumza vizuri namna gani kuweza kumsaidia hilo swala. Basi hamna kitu chochote yule kwa anatoka.
Sawa, dada anakaa wapi?
Tabata.
Wasiliana na wewe dada gani?
Sawa.
Na mimi nataka
Aende Tabata,
Nitampa na
kuwasiliana na mama yake ambaye amesema kwamba mama yake anamtuma kwa nia, kwa dhati kabisa kutoka moyoni kwangu.
aende Mbezi.
Nataka kuwasiliana naye ili nijue teknolojia ambayo anaitumia, vitu vya kujifunza kwa sababu Jamhuri hatambui. Yes.
Haya, mipango inafanywa ya kijana huyu kuelekea kwa Musa Hussein pale Mbezi. Kwa tukimaliza tutaendelea na mifano.
Musa eti anaitikia eti
Na ni mipango ambayo mimi nataka niisimamie vizuri kabisa.
Mimi hawezi kunitisha. Kuna watu.
Mimi nataka niisimamie vizuri, tupate mrejesho.
Na tutapata mrejesho.
Naomba niisimamie vizuri kabisa mipango hii kabisa.
Simamia mipango.
Kwa sababu nataka jambo likiahidiwa lifanyike kweli kweli.
Sasa sio Musa mtu anakuja mabegi mabegi. Wewe uko anatania studio. Tafadhali ndugu yangu, tafadhali.
Mimi huyo dada ambaye mnasema kwamba ni mchawi aje kwangu.
Sawa, hamna shida. Na umesema huna haja ya kuwasiliana na mwenzi?
Tatizo liko wapi?
Na mwenzie.
Hiyo swala mawasiliano yetu sisi ya ndani haya hayawahusu.
Unajua maana ya kusema hivi nini?
Hiyo ni mipango,
Naangalia mazingira yote ya kushindikana tu yajue mapema ili kesho isije lugha mpya.
mazingira ya kushindikana wewe ndio unataka kuyatengeneza.
Hayapo. Basi sawa.
Lakini mimi nimeamua kujitoa kwamba kwa hilo lilozungumzwa mimi Jamhuri siamini katika hilo.
Kama nawaona kina Najma pale ndani.
Baba umetuletea nini? Baba umetuletea nini?
Ila huyu msichana huyu
Hata kwa watoto
Mimi
Baba tumwona
heka heka.
simwamini.
kinyamkela.
Maneno anaongea hata mimi kama yanaingia na yani
Huyu mtoto ameongea, ngoja nikwambie kitu.
Anahitaji huyu ni mteja wa Dr.
Naomba nikwambie jambo moja.
Kaganda.
Mtoto ameongea maneno mazito sana, hilo la kwanza.
Sana.
La pili, katika maneno kama haya, unajua maneno yote yanahusisha haya mambo uchawi uchawi uchawi, kutoka
Yana mazito sana.
Hayana ushahidi alafu.
ngumu sana. Kwanza hayana ushahidi, alafu mzazi, jamii kumwamini atakapokuja kumkana huyu mtoto, hakuna atakayemwamini.
Kabisa. Yaani Jose wewe, mtu akishakuja akishasema wewe mchawi, yani
Jamii haielewi.
Gea, inatosha, tutapigana bure.
Jose ujue kutoka ngumu sana.
Nimesema hivi,
Huwezi kutoka.
Huwezi kutoka.
tumalizeni kipindi tuondoke.
Kweli.
Huyo mtoto namhitaji.
Mungu mwenyewe ndo anajua.
Lakini bi mkubwa ile kwenda chooni, mtu kaingia chooni anakuta nguo mtu hayupo. Ah, dunia simama, wengine tushuke.
Mimi naitwa Dahush, kesho tutakupa taarifa kuhusiana na msichana kuhama kutoka Tabata kuelekea Mbezi.
Mimi ningemsubiri chumbani kwake kitako. Anaingia pu na muuliza, unatoka wapi shoga?
Umetoka wapi kweli lakini?
Mimi nashangaa rudi akaenda kulala. Mimi ningemsubiri.
Musa tafadhali, Musa.
Kaogopa.
Chumbani kwangu mwenyewe nakusubiri.
Musa tafadhali.
Kesho tena siku.
Umeondokaje?
Tukutane kesho.
Mimi naitwa Geah Habibu
Mimi ndo Jose Mara, usije kutoka kula ugali afu kumbe unakula unashiba bisi.
Mimi hapa naitwa Musa Hussein, mtu wa karibu kabisa wa Sheikh
Mpokezi.
na binti.
Sharif Maji.